Sijawahi kukutana na mtu anayejua mkwamo wa Afrika kama Prince Katega wa Pili, halafu anaipenda Afrika kwa dhati. Huyu Shomile havumi, lakini ana mengi. Kwanza kabisa ni msomi wa PhD katika masuala ya historia ya Afrika, si unajua tena wahaya wa kitabu. Kwa sasa anaishi nchini Uingereza akila na kunywa walivyohiba wazungu. Namchukulia Prince kama fikra wa Afrika. Unahitaji utulivu wa akili kumwelewa, vinginevyo unaweza kuchanganyikiwa. Mie siku aliposema Yesu alisharudi siku nyingi nilishtuka, lakini alivyofafanua nikasema hakika neno la Mungu ni fumbo la imani. Kulifumbua unahitaji utulivu wa akili. Nitakwambia alivyosema, ngoja kwanza nifanye kilichonileta hapa. Kwanza kabisa, biashara ya utumwa ilituvuruga tukavurugika Afrika. Dini zikatugawa tukagawika Afrika. Ujinga ukatupiga tukapigika. Tukawa wajinga wa kuogopa kila ukweli unaosemwa kututoa utumwani, na hivyo kuendelea kumuita aliyetusababishia mkwamo huu mfadhili, na wakati yeye anatuita washenzi. Prince Katega wa Pili anasema haya yanatokea kwa sababu tumeasi asili yetu na kudhani kila kitu kutoka nje ni bora. Matokeo yake tumekuwa kituko cha dunia. Tunamwomba Mungu kwa lugha tusiyoijua, tunamwabudu Mungu tusiyemjua, tunaitwa majina tusiyoyajua, tunavaa nguo tusizozijua, tunatibiwa na dawa tusizozijua, tunakula na kunywa tusivyojua, tunasoma elimu tusiyoijua, tunaishi na watu tusiowajua, tumekaa wazungu bandia. Hata mtu mweusi kama mkaa anaitwa Mr. White badala ya kuitwa Ilamonjero, Omondi, Wanyonyi, Onyango, Kimngetich na Bongo na kadhalika. Mimi huu nauita utumwa wa fikra. Prince Katega wa Pili anauita mental terrorism. Tunatembea kama watu waliokatwa vichwa, hatuna ladha ya Uafrika tena. Ile ladha ya kunywa mitishamba kutibu mvuruguko wa tumbo, ile ladha ya kunywa maji ya chemichemi na kuoga mtoni wakati wa mbalamwezi, ile ladha ya kupiga magoti kwenye makaburi ya mizimu yetu kuomba mvua, amani na mavuno, ile ladha ya kupeleka dawa nchi za mbali kwa usafiri wa ungo, ile ladha ya kuomba kitakacho kwa jina la mizimu, waganga na waganguzi, ile ladha ya kufanya uzazi wa mipango bila kumeza kemikali zenye sumu, ile ladha ya waume kukaa chini ya mti wakinywa ulanzi, mbege na komoni wakijadili issues, ile ladha ya kijana kutafutiwa mke bora na sio bora mke, ile ladha ya kuwatuma nyuki na radi kuwashughulikia maadui, ile ladha ya kuazimana chumvi, moto na mafuta ya kula, ile ladha ya mtoto kulelewa na kijiji kizima, ile ladha ya ngoma za midunduko, ile ladha ya kutembeleana na kujuliana hali, ile ladha ya mtoto wa kike kuchumbiwa na si kuchumbia, na ladha nyingine tamu kama asali ya bibi hakuna tena Afrika. Tumeambiwa kufanya hayo Mungu hapendi, ni ushenzi. Wakatupangia namna ya kubehave mbele ya Mungu, na wakati Prince Katega wa Pili anasema sisi tumemjua Mungu kabla yao. Hivi kati ya Farao Mwafrika na Ibrahim Mzungu, nani alikuwa mshenzi? Anauliza Prince Katega wa Pili. Mwanaume mzima unadanganya hadharani kwamba mkeo Sara ni dada yako ili abebwe na mwanaume mwenzako. Hivi ni Mungu gani anaweza kufanya hayo? Katega anasema Farao asingekuwa mtu wa Mungu, asingeepushwa na dhambi ya kuzini na mke wa mtu. Tumemwasi Mungu wetu na tukaparamia Mungu wa kuja, tukavunja dhambi ya ubaguzi. Tumeacha elimu yetu ya maarifa, tukaenda shule kupambana na mitihani badala ya kupambana na ujinga. Siku hizi fasheni ni kuwa na cheti kizuri hata kama huna uhakika wa kujilisha. Aliyesoma anamuita asiyesoma primitive. Kwa jina la dini sasa tunaitana makafiri, wapagani, washirikina, machizi, wapotevu na wazungu kutuita sisi sote washenzi. Zamani waliwagawa wazee wetu kwa viboko, siku hizi tunabaguana kwa ridhaa na utashi kwa sababu hatuna akili. Tumeaminishwa kwamba bila wazungu hatuwezi kuishi, na kumbe wao ndio hawawezi kuishi bila sisi. Sisi tumeishi bila wao kwa zaidi ya miaka milioni 4 iliyopita na tukafanya makubwa. Katega anakuambia ushahidi wa lile fuvu la Olduvai Gorge lenye umri wa miaka milioni 1.8, nyayo za pale Laetoli Ngorongoro tangu miaka milioni 4 iliyopita, na dada Lucy aliyeishi pale Ethiopia miaka milioni 2.5 vinatosha kuthibitisha sisi ndio wazee wa dunia hii. Ukweli huu hawapendi ujulikane, na ndio maana wakatuaminisha kwamba binadamu wa kwanza aliishi Mashariki ya Kati, bustani ya Edeni ambayo wanasema ni pale Iraq. Ukiwaambia walete ushahidi wanaingia mitini. Katega anasema Eden ingekuwa Iraq, dunia nzima tungeenda kutembelea. Hivyo basi, Katega anasema dunia inatakiwa ijue sisi ndio waanzilishi wa kila kitu. Tumevumbua moto, tukavumbua chuma, tukavumbua kuandika, Hata operesheni za uzazi zimeanzishwa hapa Afrika. Kilimo na ufugaji ni sisi. Hata teknolojia ya ujenzi tumevumbua sisi. Ujenzi wa piramid na Giza pale Misri bado zinawachanganya wazungu mpaka kesho. Mijengo imepandishwa zaidi ya miaka 5,000 iliyopita, lakini hadi leo bado ni tishio la dunia. Piramidi moja lina urefu wa mita 147 kwenda juu, sawa na mjengo lenye ghorofa 48 la sasa. Jengo hilo limetumia mawe 2,300,000, mawe yenye uzito wastani wa tani 2 mpaka tani 5, na lile la mwisho kama juu kama kifuniko ni tani 50. Unaambiwa mpaka leo mainjinia wa ujenzi duniani wameshindwa kuelewa ni teknolojia gani walitumia hao mafarao. Kuna Waafrika tena wasomi wanaamini zilijengwa na Waisraeli wakiwa utumwani, na wakati amejengwa baba yao Ibrahim hajazaliwa. Ibrahim alizaliwa mwaka wa 1775 BC, na wakati piramidi ya kwanza imejengwa mwaka wa 2250 BC. Baadaye hao wazee wetu walianza kusafiri kutoka Afrika Mashariki na kuelekea kona zote za Afrika. Waliingia Kongo, Kenya, Uganda, Ethiopia na kugota Misri. Wengine wakaelekea Zimbabwe, Ghana, Morocco, Mauritania. Afrika yote ikajaa Waafrika, wakajaa kwa miaka milioni 4 wakijenga Afrika. Wakati huo mabara mengine hayakuwa na watu. Wakaanza kutoka nje ya Afrika wakaingia China, India, wakasambaa Asia na Ulaya yote. Bahati mbaya waliokwenda kwenye milima ya Caucasian huko Asia walinasa kwenye barafu kali kwa miaka 9,000 bila kuona jua na kupoteza melanini na kuwa wazungu. Kwa hiyo mzungu ameanza kuonekana duniani miaka 7,000 mpaka 8,000, na huo ndio umri wa Adam kwa mjibu wa theolojia. Hivyo sisi tulikuwepo kabla ya Adam. Hata mtu wa kwanza kuishi Marekani ni Mwafrika kutoka Morocco, wala sio Muhindi mwekundu. Prince Katega wa pili anasema Mungu asingekubali kuwaweka watu wake kwenye shida. Aliwaweka Afrika kwenye kila kitu. Ardhi yenye rutuba iko Afrika, madini ya kila aina yako Afrika, mafuta ya kila aina yako Afrika, sio huko jangwani na kwenye baridi, mtetemko na vimbunga. Hata hilo jangwa la Sahara halikuwepo, anasema Prince Katega wa pili. Sasa basi, wazungu nao walipofika Misri walishangazwa na ustaarabu waliokuta pale. Watafiti wa Ugiriki walioishi Misri kwa miaka 50 hadi 60, akiwemo Aristotle na Pythagoras, yule anayetamba kwa kuvumbua hesabu, na wakati ndizo zilitumika kujenga yale mapiramid. Walipeleka taarifa kwa mfalme wa Ugiriki kuhusu ustaarabu walioshuhudia huko Misri. Wakakiri kwamba hawa watu wana Mungu na pia wana mahusiano ya ukaribu na ndugu zao walioacha mili, yaani mizimu, na ndiyo maana wana nguvu kubwa. Mfalme Ptolemy Soter akaona dawa ni kuwatenganisha hawa watu hiyo asili. Mwaka wa 320 BC aliingiza sanamu lake kwenye mahekalu yote ili wamwabudu yeye. Walipogoma akayafunga yote na kubeba nyaraka zote na kuzipeleka kwenye maktaba ya Alexandria, ambayo baadaye ilichomwa moto na Warumi enzi za utawala wa Julius Caesar, na huo ndio ukawa mwisho wa ukuu wa Mwafrika. Prince Katega wa pili anakuambia wasingetuvamia leo dunia ingekuwa juu sana. Hizi simu nadhani tungezitengeneza toka miaka 1500 huko, maana hawa mizimu waliisha design mpaka ndege. Kuna vitabu vimeandikwa maajabu yaliyofanywa na mizimu ya kale, hawataki vijulikane. Lazima tumjue mzungu kama adui na si mfadhili, anasema Prince Katega wa pili anayeishi nchini Uingereza. Mtu aliyekupiga na kukutenganisha na Mungu wako kwamba ni mshenzi na kusema usimuite Ngai, Imana, Yala, Nguluvi, Mulungu, Were, Nyasaye, Asis, Enkoro, badala yake umwabudu Yawe, Allah na God, hawezi kuwa mfadhili. Mtu aliyevunja ule ushirikiano wetu wa kumsaidia kijana aliyetaka kuoa kujenga nyumba na kulipa mahari na sherehe ya kuoa. Siku hizi tunachangia chakula na vinywaji tu na kuacha kijana kuolewa kwenye nyumba ya kupanga, hawezi kuwa mfadhili. Mtu anayeziita nchi zetu third world countries na wakati Mungu aliumba dunia moja, hawezi kukufadhili kitu. Mtu aliyetupeleka mateka kwa miaka 700 na kutufanya ukatili wa kutisha, hawezi kufadhili kitu. Mtu anayetudai kwa riba kubwa na wakati alitakiwa atulipe fidia kwa damage aliyotufanyia mpaka Afrika ikawa na umaskini wa kunuka ndani ya utajiri wa kutupwa, hawezi kufadhili kitu. Huyo ni adui. Adui yako mwombee njaa, adui yako mmalize. Ni maneno kuntu ya wahenga kuamsha waliolala.
Hata hawa Freemason sio wachawi kama tunavyofikiria. Katega anasema ni kikundi cha watawa 9 wa Kifaransa kilichoanzishwa mwaka wa 1330 AD. Wakafungua kitabu cha maandiko ya siri kilichoandikwa na wataalamu wa Misri, wale waliojenga yale mapiramidi ya Misri. Walikuta siri zote kama wataalamu walivyopunguza uzito wa jiwe la tani 2 na kulipandisha juu, maana ya michoro ya maumbo, na ndio maana leo wanatisha kwa utajiri duniani. Hata nembo yao ni nembo za ujenzi. Prince Katega wa pili ananifurahisha sana kwa jinsi anavyokiri tofauti kwa kila jambo, hata kuhusu kifo. Anasema binadamu hafi, anaacha mwili kwa sababu kilichoumbwa na Mungu hakifi. Lugha za marehemu apumzike kwa amani, kifo ni kazi ya Mungu, sisi tulimpenda lakini Mungu kampenda zaidi, aliyekupa wewe ndo kaninyima mimi, hakubaliani nayo hata kidogo. Anasema kama kifo na kuugua ni kazi ya Mungu, basi kumpa dawa mgonjwa ni kazi ya shetani. Mungu si mjinga kiasi hicho kwamba mtu anamchoma mke wake kwa magunia mawili ya mkaa mpaka kuwa majivu, halafu waombolezaji wanasema ni kazi ya Mungu. Lo, Mungu kweli auwe kiumbe chake alichokiumba? Ni sawa na wewe ujenge nyumba yako nzuri halafu uibomoe. Hivi kweli inawezekana? Anayeweza kufanya hivyo ni serikali tu. Hata habari za gharika, Katega anasema ni za kiroho zaidi ya kihistoria. Tembo 7 waingie kwenye safina, wajisaidia humo miezi na miezi, hali itakuwaje? Kwanza anakuambia ni Mungu gani anaweza kuua mpaka wanyama wasiokuwa na dhambi. Prince Katega wa pili anasema Mungu hana ubaguzi kwa kumpa yule na kumnyima huyu, kwa sababu yeye si Muislamu wala si Mkristo wala Buddha, na ndiyo maana habagui. Hata Yesu hakuwa Mkristo, alikuwa Myahudi. Kumbe yeye ni Mungu wa utaratibu. Mungu ni sayansi na teknolojia yake ni asili. Kabla hujasema Mungu amekunyima, unatakiwa ujiulize umetoa kafara ngapi? Je, una uhusiano ya uhakika na vitu vyote alivyoviumba Mungu? Kwanza watu walioacha mwili, wenye miili na wasiokuwa na miili, nyota, mwezi, madini, wanyama, ardhi, mawe, wadudu, mafuta na maji. Usione watu wanawasha mshumaa wakati wa maombi ukadhani wanacheza, ipo nguvu katika nta. Usione watu wanafukiza ubani ukadhani ni ushirikina, kuna nguvu katika ubani. Usione watu wanavaa pete ya dhahabu na almasi ukadhani ni urembo tu, kuna nguvu katika madini. Usione watu wanatoa kafara ukadhani ni wachawi, kuna nguvu katika kafara. Usione watu wanavunja nazi njia panda na mambo kutendeka ukadhani ni washirikina, kuna nguvu katika mimea. Usione watu wanaangamia ukadhani wanapenda, ni kwa sababu hawana maarifa. Fumbua macho. Usione mwezi kuandamana ukachukulia poa, kuna nguvu katika mwandamano wa mwezi. Kama mwezi unasababishwa kupwa na kuja kwa bahari, unafikiri hauna kitu katika mwili wako ambao robo tatu umeumbwa kwa maji. Usiishie kusema tu jamaa kachanganyikiwa kwa sababu ya mwezi mchanga. Nenda mbele, kuna jambo unatakiwa kufanya wakati wa mwezi mchanga. Wazungu wanashindana kwenda mwezini kwa sababu wanajua siri. Waislamu hawafungi wala kufungua bila kuona mwezi. Habari za kuzaliwa kwa Yesu zilifika duniani kupitia nyota. Ibada ya hija na kafara ni nyenzo muhimu katika kufanya mambo yenye nguvu. Ndiyo maana dini za kigeni zimetupiga pini. Tunaambiwa kutoa kafara ni ushetani, na wakati baba yao wa imani Ibrahim alitoa kafara. Kuwasiliana na mizimu yetu tukaambiwa ni dhambi, na wakati wao mizimu yao wanawaita watakatifu. Tumeambiwa kutumia mitishamba ni dhambi, ili watuuzie dawa zenye kemikali za kutua taratibu. Wamesema kuoa wake wengi ni dhambi, mke mmoja mpaka afe, na wakati baba yao ya hekima Suleimani alikuwa na wake 700 na wa nje 300. Tumeambiwa tukitaka kufanya hija basi tuende Maka na Yerusalemu, na wakati Prince Katega wa pili anasema hija yenye nguvu hufanywa kwenye makaburi ya mizimu yenu na si mizimu ya wazungu na Waarabu. Hivyo anasema basi kabla ya kwenda Maka na Yerusalemu tuanzie kuhiji kwa wazee wetu, kwa sababu sisi ni Waafrika kabla ya kuwa Waislamu na Wakristo. Kuna mkushi mmoja anaitwa Kisendi Nyanda, yeye anasema dini ndo zimechangia watu kuwa wavivu, kwa sababu imeandikwa, ombeni chochote kwa jina langu nanyi mtapokea. Matokeo yake mahekalu yamejaa kondoo wenye umaskini wa kunuka badala ya kwenda kupiga kazi. Na ndiyo maana Prince Katega wa pili anasema tuvisome hivi vitabu vitakatifu tukiwa na fikra nje ya boksi. Hapa napo kuna hoja.
Ujumbe kama ni rahisi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia mbinguni umewafanya kondoo wengi kuchukia utajiri kwa kujifia maskini. Ujumbe kama samea 7 mara 70 umepelekea kondoo wengi kutenda maovu wakiamini kusamehewa, na ndiyo maana wezi wengi wana majina mazuri na waliapa kwa Biblia na Kurani. Una jina zuri la kidini lakini mlevi sugu wewe, changudoa wa mji wewe, mtukanaji mashuhuri wewe, mwizi sugu wewe, mchepukaji maridadi wewe, msengenyaji mshupavu wewe. Hizi imani za kuwalinda wezi ndio Prince Katega wa pili anazitilia shaka kama kweli zimetoka kwa Mungu. Anasema ndiyo maana Hitler aliwaonya Wayahudi waliojifanya taifa teule la Mungu. Prince Katega wa pili anakuambia hakuna watu washenzi kama Wayahudi. Hawa ndio walianzisha kodi duniani. Hawa ndio wamiliki wa media duniani na wametumia media hizo kuendesha propaganda, kwa sababu he who control the printed page control the thinking of age. He who control the media control the change of behavior. Hawa ndio waanzilishi wa hizi video za picha za ngono. Hawa ndio walisababisha Marekani kurusha mabomu ya nyuklia kule Nagasaki na Hiroshima, Japan, ambayo madhara yake yapo hadi leo. Prince Katega wa pili anasema Wayahudi walizamisha meli ya Marekani na kutumia media kudanganya ulimwengu kipindi cha vita ya pili ya dunia kwamba Japan ndio imezamisha meli. Revenge ndio mabomu yale. Mtu anayetuma nyuki kuwauma wazungu anaitwa mchawi. Mtu anayetuma radi kumlamba adui bila kudhuru wengine anaitwa mchawi. Mtu anayetibu mfupa uliovunjika kwa mbali anaitwa mshirikina. Mtu anayeruka angani kwa ungo kwenda kutibu mgonjwa anaitwa mchawi. Hivi kati ya mtu aliyejifungia maabara na kutengeneza virusi vya ukimwi, korona na hao niliowataja hapo juu, nani mchawi? Vipi hao wanaorusha hizo ndege za kivita kuua mamilioni ya watu wasio na hatia? Wapi umeshaisikia ungo umeua watu 10 kwa wakati mmoja? Wazungu wanaangalia ficha yetu wataimalizaje, na ndio maana wakatengeneza ukimwi, Ebola, korona na sasa wameleta jemo. Ni wakati wa Afrika kuamuka, anasema Prince Katega wa pili. Nguvu ya asili bado ipo. Tuna uwezo wa kurudi juu, ni swala la kuamua tu. Leo hii China ni superpower kwa sababu hawakuruhusu dini yao kuvurugwa. Hakuna Mchina anayeitwa Kalmansira. Japan wako juu kwa sababu hawakuruhusu dini yao kuguswa. Hakuna kilichopotea, kama ni miti ni ile ile. Mizimu ipo, nyenzo zote tunazo. Kaka, kuona ni wale wale. Nyuki bado wapo na tuvitumie katika kurudisha ukuu wetu wa Afrika. Ni magonjwa mangapi yameshindikana hospitalini lakini yamepona kwa waganga wa jadi? Hatuhitaji kutumia hata senti 5 kununua dawa za kizungu. Prince Katega wa pili ana mengi sana, sema muda tu hautoshi kuyaeleza yote. Yeye anasema hiki ni kipindi cha kuuliza maswali na kuhoji majibu. Tumeingia katika Aquarian Age, New Age. Lazima tufikiri kwa nini Yesu amefanywa mzungu, na hali tuna uhakika mahali pale panapoitwa Israeli hakukuwa na wazungu. Hao akina Netanyahu ni watu wamegawiwa tu ardhi hapo karne ya 19. Hata Biblia inajieleza wazi, watu wote walikuwa weusi. Hata mke wa Musa alikuwa mweusi. Marco Angelo ndiye alichora kila kitu kuwa cha kizungu kwa amri ya Pope Judas wa sita karne ya 16. Alichora Yesu mzungu na wanafunzi wote wazungu. Ndio tukaanza kuaminishwa kuwa mkombozi wetu ni mzungu. Mzungu si mkombozi, mzungu ni colonizer. Stop adoring a white man, anasisitiza Prince Katega wa pili. Hivi kweli Pilato angeweza kumhukumu mzungu mwenzio yaani afe? Thubutu. Hata moto wa milele haupo. Mungu hawezi kuumba moto kuteketeza viumbe vyake. Hata jehanamu haipo. Huyo ndio Prince Katega wa pili, mwana wa mfalme ambaye nilikuambia unatakiwa kuwa na utulivu wa akili kumwelewa. Unaweza kudhani ni mpinzani wa dini, la hasha. Kwanza ni Mkristo safi kabisa. Amezaliwa katika familia ya Kikatoliki, amesoma semina na ameokoka mwaka wa 1993 katika kanisa la Full Salvation Church. Katega anajiita Mkristo anayejitambua, an African Christian. Anachokifanya ni kuwatahadharisha tu Wakristo na Waislamu na wengine wanaofuatilia maandiko wasichukulie zile hadithi ndani ya Biblia na Quran kama matukio ya historia, bali mafundisho ya kiroho kwa njia ya visasili. Kwa hiyo ukisikia Mungu kateketeza Sodomo na Gomora, si kwamba ni tukio halisi.
Kwamba Mungu akaleta gharika siku 40, si kweli. Si kweli kwamba Mungu akavuruga lugha za kule Babeli Asif aliwaogopa watu aliowaumba, kwamba Musa akapiga maji bahari ikagawanyika, wakapita Waisraeli na kuwaua Wamisri wote, kwamba Mungu ameandaa moto wa milele ateketeza watu wake. Mungu ni wa upendo bwana. Kuchukulia hayo mambo literally, Prince Katega wa pili anasema ni kumdhalilisha Mungu. Eti Mungu aliumba Adamu peke yake na wakati wanyama kaumba jike na dume. Kwa hiyo anajuta, huu si vyema huyu mtu awe peke yake. Yaani kama vile Mungu alisahau na kujuta baadaye, alafu akamchomoa mwanamke kwenye ubavu wake. Kwa hiyo Mungu alisahau kumuumba mwanamke. Mungu hawezi kudhalilisha mwanamke kiasi cha kumweka kwenye levo ya nyoka. Basi nimalizie kwa ahadi niliyotoa, maana ahadi ni deni. Nilisema nitakupa jibu alilonipa Prince Katega wa pili kuhusu kurudi kwa Yesu. Prince Katega wa pili alisema kwa mjibu wa Biblia ukiisoma vizuri, Yesu anasema kabla hamjamaliza kuzunguka miji ya Israeli nitakuwa nimeshafika, lakini tayari wamefika mpaka Kenya, Tanzania, Uganda. Alisema wapo ambao hawajaonja kifo kabla sijafika, lakini wameisha kufa wote. Haya yote mpenzi mtazamaji ni kama tone la maji ndani ya bahari. Katega ana mengi sana tena zaidi. Hebu mtafute Prince Katega wa pili ili uweze kukombolewa kifikra. Mimi naitwa Sylvester Kisia, Runinga ya Madaraka. Kumbuka kusubscribe, like na kucomment.